Kwa jina naitwa Naomi Abel Mwampaja, natokea Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Kibaha. Mimi ni sekretari mahali pale. Niko Morogoro, hoteli ya Morena. Nimehudhuria mafunzo ya customer care. Mafunzo haya ni mafunzo mazuri sana, yamenisaidia mimi mwenyewe, nimeweza kujua vitu vingi kwa habari ya kuwahudumia wateja, huduma bora kwa wateja. Mafunzo haya yanatakiwa yafundishwe pia sehemu zetu za kazi, kwa sababu watu wengine hawajajua jinsi gani ya kuwahudumia wateja huduma bora, sio bora huduma. Na pia mafunzo haya mimi napenda pia yaende pia kwa viongozi, kwa sababu tumejifunza kwa habari ya uongozi, jinsi ya kuweka taasisi yako kuwa na huduma bora. Yaani kama kiongozi useti mipango yako, organization yako iweje, ili watu wote ambao wako kwenye hiyo taasisi wafuate mtiririko huo. Kwa mfano, labda uvaaji kwenye hiyo organization, tabia njema, kwa mfano labda ni hospitali, kwamba hii hospitali haitakiwi kufokewa mgonjwa. Huo ni utaratibu ambayo kiongozi anatakiwa aelekeze kwa watumishi wake, na watumishi wafuate huo utaratibu na kuendelea kuwafuatilia kama zile taratibu ambazo zimewekwa kwenye taasisi zinafuatiliwa, zinafuatwa, na je, mtu ambaye anaenda kinyume na zile taratibu achukuliwe hatua gani, ili ile taasisi ipate sifa njema. Yaani mtu akisema anatamani labda ni hospitali kwenda kutibiwa, aseme natamani kwenda hospitali kwa mfano labda ni ya Tumbi Kibaha, kwa sababu ya zile sifa njema za huduma bora kwa wateja. Na pia kama ni eneo letu la chuo, basi watu watamani kuja kusoma Kibaha kwa sababu ya huduma bora ambazo tunazitoa wafanyakazi kuanzia ngazi ya juu mpaka ya chini. Kwa sababu hiyo mimi naona mafunzo haya yafundishwe mara kwa mara, lakini pia yafike kwenye vituo husika. Kwa sababu kama ambavyo tumekuja mahali hapa Morogoro, kuna watumishi wengine wameshindwa kufika, lakini ambavyo tutawapelekea taarifa, tutawapelekea mafunzo haya, itawasaidia. Na sisi kama wafanyakazi tuwe na moyo kuweza kubadilika, kuchukulia jambo hili lakini sio kulipuuzia, kwa sababu tukilipuuzia itakuwa haina maana ya mafundisho haya. Lakini tukilichukulia maanani, tutakuwa na vituo bora ambavyo vinatoa huduma bora kwa wateja, na pia tutaongeza kipato kwa taasisi zetu.